Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema kwa sasa suala la upandaji miti linapaswa kuwa la lazima na kuziagiza halmashauri zote nchini kuhakikisha wanafikia lengo la upandaji miti 1,500,000 kwa mwaka kama ilivyopangwa. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akiongoza zoezi la upandaji miti katika jiji la Dodoma, maeneo ya Ihumwa na Msalato, ikiwa ni katika hatua ya kusherehekea maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi Matukufu ya Zanzibar. Aidha, Makamu wa Rais amesisitiza na kushirikisha sekta binafsi na wafanyabiashara katika kupanda miti na utunzaji wa mazingira na kuzisihi familia kuongeza juhudi katika upandaji miti na utunzaji wa mazingira. Pia amezitaka taasisi za serikali kupanda miti katika maeneo yao na kuhakikisha miti hiyo inaishi. Hali kadhalika, Makamu wa Rais amewataka viongozi kuwa mfano katika zoezi la upandaji na utunzaji wa miti kwa kuonyesha kwa vitendo. Ameagiza Jiji la Dodoma kuratibu zoezi la usimamiaji miti iliyopandwa ili kuhakikisha inaishi na kupendezesha jiji hilo. Aidha, amewataka kudhibiti masuala yote ya uchomaji moto maeneo yaliyopandwa miti pamoja na kukabiliana na changamoto ya uingizaji na upitishaji mifugo katika maeneo hayo. Dkt. Mpango ametoa wito kwa waandishi wa habari hapa nchini kutoa kipaumbele katika kuelimisha na kuhamasisha jamii juu ya upandaji miti na uhifadhi wa mazingira kwa ujumla.
Sasa nawataka wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri, wakurugenzi, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, mkasimamie kupanda miti. Sasa sio hiari tena, ni lazima, ndio uhai wa taifa. Kwa hiyo mkasimamie yale tuliyoambizana, miti 1,500,000 ikawe hivyo kweli, na msimamie. Uhai wetu kama ilivyokwisha kuelezwa unategemea uwepo na uendelevu wa uoto wa asili. Lazima tupande miti, na nirudie kusema tuichukulie kama ni vita. Tumekwisha kuharibu. TFS nilikwisha kuwaomba mpitie tena ule utaratibu wa kutoa leseni za kukata miti kwa ajili ya mkaa. Hili mlifanyie kazi. Lakini tumewaomba WT ule mradi wa kutengeneza makaa ya kupikia kutokana na unga wa makaa ya mawe. Hili ni jambo kubwa litakalotuokoa kuondokana na matumizi ya mkaa wa miti. Lakini hii biashara ninayoona Mzakwe pale, yale maji yanatoka kwenye ile milima inayotuzunguka ile kule. Sasa watu wamehamia kule, na TFS mko pale, mna kituo pale, lakini lo, kila siku ni malori kwa malori ya mkaa yanapita pale, pikipiki, baiskeli. Sasa ule uoto ambao ndio kinga la maji, ile ndiyo intake hasa. Tukimaliza uoto kwenye ile milima Mzakwe hakuna maji. Tuione kama ni vita ya kuokoa taifa letu, sawa sawa na Wazanzibari walivyoona kwamba sasa imetosha, tumenyanyaswa ya kutosha, tumfurushe huyu mkoloni. Kwa hiyo na sisi tuone kwamba tumeharibu sura ya Tanzania ya kutosha, na sasa tunao wajibu wa kuijenga upya. Kipanda tuwe tumepanda na iwe endelevu. Ninaitaka Dodoma ya kijani.
Sawa kabisa mkuu.
Na nyinyi jiji muwe wasimamizi wakuu wa kuhakikisha kwamba Dodoma inakuwa mpya.
Sawa. Sawa mkuu wangu.
Mimi huwa nasema Dodoma sio semi arid. Hilo tulilishwa matango pori, maji yako huko chini tuyatafute.
Sawa mkuu.
Lakini tusimamie, tuhakikishe tunasimamia, na ni zoezi la kila mtu. Nimefurahi sana kuwaona viongozi wa mitaa Ihumwa na Mtumba.
Mtume.
Nimefurahi sana kuwaona hapa.
Nataka liwe endelevu kwamba mtu anapoingia Dodoma mjini aone kweli naingia Dodoma mjini. Kwa mhakikishe kila mwananchi miti iliyoko mbele yake anaimwagilia na inakuwa. Na viongozi mkague, kila petrol station ina maji. Kwa hiyo mhakikishe hawa mnaweza hata mkawagawia kilomita 1 kwenda hivi, kilomita 1 kwenda hivi. Tuwe na hakika kwamba miti hii tunayopanda inaishi na inapendeza. Majumbani wapo baadhi ya Watanzania kweli wanafanya kwenye mazingira ya kaya zao pale wanapanda miti. Na kila siku tunaposema watu wapande miti ya matunda, watu wapande miti ya kivuli, watu wapande maua yapendeze kama hizi, haya mawazo haya yaliyoko hapa ndio tutakapoifanya iwe nzuri. Tunatembea huko sehemu nyingine pale penye barabara mbili na nafasi ya kupanda maua katikati. Yaani wenzetu tunaweza kukaa pale ukastarehe ukasema niko nyumbani. Sisi cha kutushinda ni nini? Tuache kuzungumza. Mimi ninachotaka tutende Watanzania. Na tukiungana, huo uwezo tunao toka zamani. Tutumie umoja wetu, tutumie udugu wetu ili tuipendezeshe Tanzania. Haya, leo tunafanya mapinduzi. Tumeamua kwamba lazima tubadilishe Tanzania yetu irudi kuwa ya kijani. Kwa hiyo tuifanye kwa moyo, kwa umoja wetu kama kawaida yetu, na hii vita haiwezi kutushinda. Lakini kwa namna ya pekee nisisitize tena, taasisi zote zikawe mfano. Familia pale nyumbani kwako, we panda walau miti mitatu tu, tumesema miti miwili ya matunda, mti mmoja wa kivuli. Watoto wetu shuleni, elimu oye! Elimu oye! Watoto wangu kule nyumbani muwahimize wazazi wapande miti.
Maelekezo yako Mheshimiwa Makamu wa Rais ndio haya tunayatekeleza. Na mimi na hakika yale maelekezo uliyosema, ndio maana na timu yetu tumepanga kwamba hata hivi maeneo haya tushagawana watu wayasimamie. Eneo la kutoka pale Ihumwa mpaka mji wa serikali tumeomba wenzetu wa jeshi hapa watusimamie. Lakini eneo la kutoka Ihumwa mpaka katika stendi ya 88 tumewaambia wenzetu TANROADS waendelee kusimamia eneo hilo. Lakini eneo la kutoka Kilimo Kwanza mpaka pale Shabibi, eneo hilo tumewakabidhi wenzetu wa STAMICO. Na eneo la kutoka pale Shabibi mpaka CBE pale katikati tumewakabidhi wenzetu wa Exim Bank. Lakini eneo la Swaswa, eneo hili litahudumiwa na wenzetu wa TRA. Na eneo tunaenda kule Msalato itasimamiwa na shule ya Msalato. Lakini tunawashukuru sana DUWASA, Makamu wa Rais. Wao wamekuwa wakitusaidia sana upatikanaji wa maji katika maeneo hayo yote. Lakini sambamba leo TFS wametusaidia sana miti kila tunakoenda. Kwa kweli kazi kubwa. Lakini maeneo haya tumeyapa taasisi hizo mbalimbali. Lakini tumeelekeza jiji la Dodoma sasa, yeye litakuwa lina majukumu katika maeneo hayo yote kuona yeye ni mdau mshiriki, kila mtu anayefanya kazi eneo hilo aweze kulisimamia.
Dunia hii ni yetu tuliopo hapa sasa. Tunao wajibu mkubwa wa kuhakikisha yale ambayo ndio yanafanya tuwepo. Sisi kwa nafasi yetu leo lazima tuyasimamie na tuyatekeleze kwa makini sana. Wengi hapa tumepita pita kwenye vishule shule hivi. Unaambiwa tuko hapa tunapumua tu, hata hujiulizi unapumuaje, unapumua tu. Mpaka tulipokuja kuambiwa kwamba eti ninapoingiza hewa mle, ile ni hewa safi, nikitoa ni hewa chafu. Huyu anayesafisha hiyo hewa chafu nani? Ili upate mzunguko, tunapumua vizuri tu, hewa safi, hewa safi. Mungu alitupa kila kitu, ni uoto wa miti tuliyo nayo. Na wanakuambia leo hii tungekata miti yote mkaimaliza, hamwezi kuishi hata wiki moja, taondoka.
Kwa hiyo tusikae hili jambo tunalichukulia kama hata ujiulizi kulikoni. Wewe kaa tu siku moja jiulize, hii hewa unayovuta hivi inatoka wapi? Jibu rahisi sasa, Mungu aliweka. Lakini alikuwekea vile vile na mfumo wa namna ya kuipata. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, katika fursa hizi tupande, lakini tukijua tunatekeleza wajibu mkubwa sana katika maisha ya binadamu. Tunapopanda miti hii kuna mambo vile vile ya kuzingatia. Kwanza, ni lazima tuandae mazingira ya upandaji wa miti. Naposema tuandae, maana yake lazima tuwapate wataalamu wanaoshughulika na masuala ya miti, watuambie eneo hili miti aina gani inatakiwa kupandwa. Katika maandalizi hayo hayo, lazima watuambie kati ya mti na mti tuache nafasi kubwa kiasi gani. Tumeelewana mpaka hapo? Baada hapa nakwambia chimba shimo. Mimi siku zote nawaambia chimba shimo, nenda chini futi 3 na upana futi 3. Kwa nini kwa Dodoma ni muhimu? Kwa sababu ya hali yetu ya mazingira ambayo mvua zake kidogo si za uhakika. Kwa hiyo kale ukubwa wa lile shimo angalau unaweka maji ya kutosha.